Baina ya Kariakoo na Magomeni. Mto ule ndo mpaka. Yaani kuanzia kule, kuanzia kwenye mto kuja huku yote Kariakoo.
Kwa hiyo kwenye ile mwendo kasi nayo Kariakoo.
Na kata, yes, na kata ya Kariakoo iko wapi?
Eh.
Kata ya Kariakoo ya Jangwani kuja Kariakoo wote wamoja iko pale kwenye kanisa la Baraka, mto wa Baraka.
Mto Baraka.
Ndio kwenye kuna CCM pale na ofisi ya kata
Ah, ile sio.
ambayo inaitwa kata ya Jangwani Kariakoo. Haitwi kata ya Jangwani Magomeni.
Kwa pale paitwa Jangwani Kariakoo.
Jangwani Kariakoo. Sio Jangwani Magomeni. Magomeni mwisho wao mto ule. Unavokwenda vile vile mpaka kule mbele unakuja unapakana na
Ah, kwenye ile daraja la maeneo ya soko la Sambusa.
soko la sambusa liko Jangwani huku.
Nayo Kariakoo.
Soko la sambusa la Kigogo.
Eh.
Kigogo ile iko nani, iko Kinondoni.
Kinondoni vipi sasa?
Kigogo iko Kinondoni, haipo
Sio Kigogo, kwenye daraja la ambalo linahusisha daraja lile ambalo linahusisha Sambusa na huku yani maeneo ya kwa Dua Saidi.
maeneo kwa Dua Saidi.
Yani kwa upande huku sasa kulia ambao wamevunjiwa nyumba.
Maeneo kwa Dua Saidi wote wale wako Kinondoni.
Walipovunjiwa nyumba.
Ndio nakwambia wako Kinondoni. Yaani ule mpaka wa Kinondoni na Ilala. Mpaka wa Kinondoni na Ilala. Nikikueleza hivyo sijui utaelewa.
Nimeelewa, mimi najua.
Mpaka wa Kinondoni na Ilala ni mto, sio daraja. Pale kwenye daraja kuna mito imegawanyika mara mbili pale.
Kusema Kariakoo Derby mimi ndo nashindwa kuelewa, yani kwa nini Jangwani?
Hii maneno ya Kariakoo Derby mmeleta nyinyi sasa hivi.
Lakini si sahihi.
Yaani katika kama vile mnavyosema Mzizima Dabi. Mzizima iko wapi?
Mzizima anajua Dar es Salaam mwanzo ilivyokuwa inaitwa hivyo.
Ipi?
Mzizima maana yake kuanzia hapa si wanaita Kidongo Chekundu hii yote hii Kariakoo, umeelewa? Ndio ninachokijua mimi, ndio Mzizima yenyewe.
Siko huko sasa. Siko huko Mzizima.
Mzizima wapi sasa?
Mzizima neno ambalo limeitwa Mzizima, Azam amelichukua kutoka pale alipo pale.
Lumumba.
Wala sio Lumumba, sikukuu pale.
Naam.
Pale ndo anajiita yeye Mzizima. Kwa hiyo lile neno akalichukua akalipeleka mpaka Chamazi. Si umenielewa? Lakini Mzizima huwezi kuipata pale, na Mzizima yenyewe hasa ni hapa.
Sasa hapo sema Mzizima Dabi nayo pia ni makosa.
Nisikilize basi, ndo nakwambia Mzizima yenyewe ni hapo. Hapo katikati hapo Ikulu. Mpaka unakuja ofisi ya Waziri Mkuu. Katikati hapa. Hapa ndo panapoitwa Mzizima. Wakati huo wanatoka ndugu zako, wewe kabila gani?
Mimi Nyakyusa.
Mnyakyusa. Sasa wanatoka ndugu zako kutoka Morogoro, wanakuja Dar es Salaam, wanakuja kutafuta chumvi. Ndugu yako yuko wapi? Ndugu yangu kapotea. Kapotea, kazalama, kazalamia wapi? Ndio neno la Wazalamo lilipotoka. Kazalamia wapi? Kazalamia Mzizima pale. Manake pale ndio palikuwa panapatikana chumvi kutoka baharini, watu wanakwenda nazo Morogoro. Kwa hiyo pale ndio palipokuwa panaitwa Mzizima halisi, sio kule Chamazi. Sasa kwa kutafuta neno la kimpira ndio ili mkuze mnasema Mzizima dabi, Kariakoo dabi.
Kariakoo Dabi. Usahihi ni upi?
Hakuna usahihi
Ujanja ujanja. Yani wewe kwa mfano kama wewe si ndio wenyewe laza.
kwenye kurembesha tu maneno ya kimpira.
Wewe kwa mfano ungepata nafasi hiyo ya kusema kwamba hiyo dabi unahitaji utaita vipi?
Kwani dabi maana yake nini?
Ni timu ambazo ziko karibu karibu ambazo zinacheza, yani ambazo ni mahasimu wanaokaa karibu karibu kwenye mji mmoja.
Ndio dabi.
Naam.
Sasa dabi wenzetu Uingereza kwenye mtaa mmoja, sio dabi ya mji mmoja. Dabi Uingereza ya mtaa mmoja,
Sawa, sisi kwetu sisi.
ama timu zilizokuwa kongwe zinazokutana pale. Sasa sisi na Yanga hatukai mtaa mmoja. Yanga wanakaa mtaa wa Jangwani, sisi tunakaa mtaa wa Msimbazi.
Kwa hiyo pia sio nanili, sio dabi yenyewe.
Ni kwa sababu ya mji na kwa sababu ya ukongwe wa kuanzishwa.
Wewe ulikuwa uulize kwa nini Yanga wakati huo wamejenga kiwanja, yani nyumba kule bondeni kwa miaka hiyo. Miaka hiyo kiwanja shilingi 2000. Uende kujenga kule alikuwa na kantu kule wakati huo. Swali lako lilikuwa namna hiyo, lilenge hilo. Mimi mwenyewe nimeshangaa, nimekuja hapa Dar es Salaam nashangaa naomba klabu iko kule. Kulikauza kule kuna watu. Kwa lima tu mipunga kule.
Lakini nani, jengo la kwanza lilikuwa mtaa wa Mafia. Sasa sasa la nani?
La kwenu lile. Una hakika na hilo?
Mtaa wa Mafia alikuwa la Yanga.
Alikuwa Yanga mzee Bumbuli.
La nani?
Mpaka leo mbona hamjengi?
Mbona mpaka leo mnashindwa kujenga?
Ndugu yako mmoja wa Mbeya huko ndo mwenye jengo lile.
Mzee Bumbuli mwenyewe mtu wa Mbeya.
Bumbuli sio Mbeya. Bumbuli si itakuwa
Sio Bumbuli huyu jina tu wewe, Bumbuli wa Yanga. Hata pata jengo Bumbuli wa Yanga wajuzi huyu bana. Sio huyu. Walitaka kujenga pale.
Yanga complex pale. Kipindi kile cha kina Yusuf Magari, akina Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete na kadhalika. Wanaweka bati za uzio, na mnaweka bati za uzio kwa kutumia nani? Hapa kwenu.
Na mwenyekiti wa ujenzi alikuwa Ridhiwani.
Kwani pale Msimbazi nini kwenu?
Hey, tena si
Sasa hayo
Sasa mbona mlivyoambiwa mlete hati kipindi kile cha nani yule Kilomoni, mbona hamkupeleka?
haikupelekwa hati, tungeondolewa.
Hamkuipeleka sasa ni eneo lenu.
Tunakaaje sasa? Pale tulikuwa na viwanja vinne, viwili vimeibiwa. Katika ule mtaa kuna mtaa wa Amani nyuma, alafu na mtaa wa Msimbazi. Sisi tulikuwa na viwanja vinne. Sawa? Msimbazi hii hapa na Amani. Kule Amani wamechukua watu wawili. Mmoja wamechukua watoto wa, amechukua mzee mmoja watoto wake, mtoto wake alikuwa anacheza Simba, alikuwa anaitwa Abdalla Manga, sio hao.
Sio akina Deu je?
Hao watoto wa Kiarabu bwana ndio waliochukua. Alafu upande wa pili huku ambako kumejengwa duka, kumejengwa famasi, akaja kuchukua, aliyeuza ni Fakrudini Amijee. Kama ulikuwa unamjua wakati huo, kama ulikuwa unamfahamu.
wakati yuko mdogo.
Fakrudini Amijee mwaka
Huyo jina kubwa kwenu
Mimi
82 ndo alikuwa,
manji mtoto.
namjua Gulamali.
mwaka 82 yeye ndo alikuwa makamu mwenyekiti, baadaye akaja kuwa mwenyekiti, ndo aliyekuja kutuuzia upande huu pamoja na mzee Gurumo.
Kwa hiyo mmeanza kudhulumiwa muda sana.
Yes.
Mmeanza kudhulumiana muda sana.
Hey, tukabaki sisi na viwanja viwili vya mbele Msimbazi. Ndio tumebaki navyo mpaka leo.
Kwa nini sasa mmeamua kuuza mpaka jengo kabisa?
Jengo lipi?
Si la Msimbazi ile.
Lini?
Sasa si mmeuza pale?
Pale mahali pa complex pale mahali pa biashara. Ukienda pale frame ya sasa hivi milioni 3, frame ya chini milioni hizi.
Hivyo wale wazee wa zamani wa Simba ambao walibeba matofali wanajua kama nyinyi mmekodisha pale?
Wazee wa zamani hakuna swala hilo. Kwani wewe sasa, kwani tutakwenda kwenye mfumo?
Yaani wanajua kama mmekodisha?
Wajue nani?
Si wazee wa matofali.
Kila mwanachama anayeingia, kila mwanachama, hata wewe ulivyoingia Yanga tayari umekushaijua Yanga, ndio maana ukaingia. Kwa hiyo una haki ya kujua mambo ya Yanga. Mimi nimewakuta hao waliobeba matofali, mimi sikubeba. Lakini nilipoingia mimi tayari na mimi na hisa yangu katika kuwa na klabu ya Simba.
Mnaingiza kwa mwaka shilingi ngapi pale kwenye ukodishaji wenu?
Sasa hiyo sasa unaniuliza mimi wewe hiyo.
Sasa siri ya nini sasa?
Sasa huyu mhasibu.
Siri ya nini?
Kwa mwaka kwanza yule bwana amechukua milioni 500 kuja kufanya ukarabati tu na kuweka maduka yake. Yeye amelipa Simba milioni 500. Alafu kila mwaka analipa yeye fedha.
Ikitokea GSM sasa anatoa bilioni 1 anakodisha, mnamkodisha
Sasa swali nani?
GSM?
Mbona unakimbilia GSM?
Nimeuliza tu kwani ugomvi nimeuliza.
Kwani hakuna matajiri? Tumemnyima Mo pale. Alitaka kutuhamisha pale kutupeleka sigara.
Sigara sawa.
Unakubali?
Nakubali, najua hilo najua.
Sasa Mo na GS na huyo Ghalibu nani zaidi?
Yaani sasa pale mmekodisha nyinyi, nyinyi shida yenu si ni fedha.
Hakuna.
Mmekodisha pale kwa sababu
Sasa kama ni fedha, Mo na Ghalibu nani mwenye fedha?
kwa mujibu wa mitandao ana fedha Mo.
Wewe unaamini mitandao tu. Yaani sio kwamba ana fedha kwa unavyoona wewe.
Wewe mwenyewe kwa macho yako unaonaje?
Mimi naona GSM kwa sababu ameweza kudhamini vilabu karibia 8 kwenye ligi kuu.
Udhamini hata wewe ungeweza kudhamini kwa jambo lako tu ambalo unasema mimi kwa mfano wewe unaweza kuwa mdhamini wa misikiti pasipo hata kutoa pesa. Sio kusema kwamba eti wewe kwa sababu una fedha basi unaweza kudhamini jambo. Wewe mfuatilia vile vilabu vyote amevidhamini kwa kiasi gani kila klabu.
Wengine milioni 200, 300, mpaka 500.
Sasa 200 unadhamini klabu ya Premier.
Yani umesikia Mzee Mtitu? Fedha huwa haionekani kwa, yani huwezi kusema wewe una fedha wakati unafanya siri. Sasa Mo GSM alichokifanya ameweka vitu bayana. Kwa sababu kwanza alikuwa awe mdhamini namba 2 kwenye ligi kuu. Nyinyi mkakimbia, mkapiga kelele mkakimbia.
Tumeona hela haipo.
Umeelewa?
Tumeona hela haipo.
Kwa hela ilikuwa haitoshi.
Hey,
Na sasa hivi kwenye
kama tulivyomkatalia wakati ule Azam, anasema adhamini vilabu vyote viwili kwenye ile Azam nini ile ambayo inakujaga kwenye yake ya kila mwaka. Sisi tukasema sisi kwa wadhifa wetu hatuwezi kuchukua hela hii.
Azam TV
Nenda huko.
Yanga ndio tuweza kugomea fedha ilikuwa ndogo ya TV right.
Nyinyi mligomea, sio Yanga aliyegomea wakati ule alikuwa Gulamali, sio Yanga.
Sasa ni Yanga Manji bwana, Manji bwana, Manji.
Nani alikuwa Manji.
Sasa Manji alikuwa timu gani?
Sio Yanga. Baadaye kuondoka Manji,
Kilichoendelea sijui.
Si mlienda mkafungua ni kuja manji.
hamkuchukua fedha. Si mlizunguka.
Hakuna taarifa rasmi kwa tulichukua fedha. Taarifa rasmi hakuna. Ila taarifa rasmi kama tulikataa na
Baada wewe bwana usifanye wewe wakati ule hukuwa Yanga, ulikuwa Simba. Lakini Yanga wenyewe wanajua baada ya kuondoka Manji, alipokuja nani alikuwa kiongozi baada ya kuondoka Manji?
Sina najua yote.
Alipokuja Msolwa akazunguka nyuma. Kwa sababu ndio kipindi hapo kati hapo kulikuwa na mtu mmoja yule aliyekuwa CEO wa Namungo anaitwa Jina lake limenitoka kidogo.
Tibalo.
Acha Tiboroha. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa kaimu katibu mkuu Yanga. Baadaye akaenda sasa hivi yuko Singida, sijui yuko wapi. Omar Kaya. Baada ya kuwepo Omar Kaya pale kutembeza bakuli, ndo akasema jamani fedha si ziko kule.
Fedha hazijachukuliwa zile bana. Mzee Mtitu, Sio kuuliza.
Waulize Yanga wenyewe.
Official, yani official tulipata kwamba tumekata.
Unajua hapa wana rekodi hapa.
Hata kama wana rekodi. Official ni kwamba fedha zetu tulizikataa kwa sababu zilikuwa ni ndogo.
Sio wewe.
Na
Wakati ule sio wewe.
sasa kiroho nilikuwepo. Kimwili nilikuwa niko Simba, ila kiroho nilikuwa niko Yanga.
Hukuwepo. Yaani hukuwepo kabisa. Hata kiroho hukuwepo.
Kwa kuna sijazaliwa.
Hata kiroho hukuwepo.
Kwani historia yangu mimi ya kupenda mpira Mzee Mtitu naijua?
Sana tu. Kwa wewe mwenyewe ulishaeleza historia yako.
Kwamba
Muda wote ulikuwa Simba. Lakini baada ya kuona kwamba una ugumu wa kupata kadi Simba, mwaka huu uliopita ndio kaja Yanga ili upate kadi, na ukaona kwamba wewe ukiwa na kadi ndio tayari ushakuwa we mpenzi wa ile klabu.
na sivyo.
Kumbe mapenzi hayako hivyo. Wewe inaonekana kwamba kulikuwa na jambo ambalo unalifuata ndio lilokufanya wewe ukachukue kadi kule. Ukaona labda kutakuwa na wepesi, nikipata kadi ndio nitapata wepesi wa hili jambo langu. Sasa bahati mbaya au bahati sio mbaya, naona bado halijakamilika. We ndugu yangu bana, mimi nakufahamu na ushaninongoneza. Usitake niongee mengi hapa. Wewe hujaninongoneza mimi mambo mengi.
Kwamba mimi kama ningekuwa nimefuata hayo mambo.
Wewe hujaniambia hapa kwamba mitego yangu haikukamilika. Sio wewe ulioniambia.
Kwa sababu sikiliza Mzee Mtitu, mapenzi huwa hayalipwi. Yaani huwezi ukawa umeenda sehemu kwa mapenzi afu mtu akulipe. Yaani mimi nimeenda Yanga kwa mapenzi, alafu Yanga wanilipa, wananilipaje? Hawezi kunilipa mapenzi yangu mwenyewe.
Sio wanakulipa Yanga. Wewe uliingia kwa mategemeo kwamba utakwenda kufanikiwa hilo ulilotaka. Sio kwamba Yanga wakulipe wakwambie chukua pesa. Kwani Simba walikuwa wanataka kukulipa wewe? Wakati ulipokuwa unaipenda Simba na mpaka unafikia kutaka kadi, ulikuwa unataka wakulipe? Si mapenzi yako mwenyewe.
Kama nani ambaye alishawahi kuingia kwenye timu zikamlipa?
Mmoja wapo Steven Azam. Si aitwa Steven si Lialia.
Ile alia yule.
Sawa. Hakulipwa yule Azam.
Na sina hakika.
Ah, una hakika namna gani? Mtu kapewa pikipiki, kapewa ajira, kapewa kila kitu, unasemaje hakulipwa?
Sasa kwa nini hujanishauri niende Azam kama ndio hivyo?
Tena mtu ambea mwenzio yule.
Yule ambaye yule. Da.
Mtu ambea mwenzio, kwani nyinyi mnachanganyikiwa mara vidogo watu ambea? Unajua Meja, we uwaga unazungumza kwenye redio, lakini hapa redio zaidi ya redio. Ina rekodi bila hata kukufungulia kitabu kusoma ya kila mmoja katika mpira. Kwa hiyo hayo yaache, weka hapo, zungumza mambo ya mechi ya tarehe 8.
Haya, asante sana.